Huyu ni mkuu wa wilaya ya Pangani Mheshimiwa Gift Isaya Msuya, na hapa yupo kwenye ardhi ya wilaya ya Handeni. Hebu tumsikilize anachokisema kuhusiana na wananchi hawa waliopo kwenye ardhi ya Handeni katika swala la kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura.
Mkuu wa wilaya mwanzo alisema tuache mihemko, si ndio? Tufanye jambo la msingi, si ndio? Nitamtaka mkurugenzi wa uchaguzi awaletee kituo wananchi wajiandikishe.
Kauli hii ikamwibua mkuu wa wilaya ya Handeni mwenye eneo lake Wakili Albert Msando, na hapa anasema
Hapa bado ni Handeni. Kwa hiyo hata uandikishaji mtajiandikisha Handeni. Kwa mujibu wa kitabu hiki, Ntongwe iko Handeni kama kitongoji. Ili tusije tukaleta mtafaruku, ukiandikisha Mtango utapiga kura Mtango na utachagua viongozi wa Mtango. Kwa viongozi wa hapa watachaguliwa na wanahandeni, ili tusije baadaye tukaja kuanza kupata mapingamizi ya kiuchaguzi.
sababu ni nini inayopelekea baadhi ya wananchi hawa wa kitongoji hiki kuwa radhi kujiandikisha na kupiga kura kwenye daftari la Pangani?
Wilaya Handeni wanapotengeneza barabara wanaishia lelini, wanapotengeneza barabara wanaishia lelini. Tukauliza, haya waheshimiwa, mbona hii barabara ikitengenezwa inaishia lelini, tatizo nini? Wakadai kwamba bwana, kipande hicho huko sio cha kwetu.
Kila kitu huku sio kwetu, kila kitu. Hata maaskari wake huku kikitoka jambo, wakitoka askari huku wasema hapana, huku bwana ni Pangani huku. Tukapata masikio, kumbe huku tuko Pangani, kumbe huku tuko Pangani, ndio tunadai Pangani mpaka leo.
Kama haitoshi, mkuu wa wilaya ya Pangani ameahidi kuleta huduma ya maji kwenye kitongoji hiki, huku mkuu wa wilaya ya Handeni Wakili Albert Msando pia akidai kuwa kama wananchi hawa wanataka kuhamia Pangani upo utaratibu unaotakiwa kufuatwa.
Nyinyi kwenye GN ya taifa mpo kwenye wilaya ya Handeni na hawajawaletea huduma, wakija wanaishia relini wanasema huku ni Pangani. Na nimeambiwa hapa mna shida ya maji. Ngoja niwaambie, tutawaletea maji.
Sasa nimeambiwa mkuu wa wilaya ya Pangani, kwa sababu yeye ana msuli kidogo kuliko mimi, amekuja na zawadi ya maji hapa. Lina utaratibu wake. Utaratibu wa kwanza ni mkutano wa wananchi kufanyika, kuleta hayo maombi ya kwamba sisi tunataka mpaka ubadilike ili usomeke sasa ni Pangani. Hii sio unaamka asubuhi unachora na mkaa.
Nilizungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na changamoto hii ambayo inaonekana itaathiri zoezi la kujiandikisha, hasa kipindi hiki ambacho wananchi wanatarajia kuchagua viongozi wa mitaa kwenye maeneo yao katika kuwaongoza, na hapa wanatoa maoni yao.
Wilaya Handeni na wilaya Pangani hakuna kiongozi yoyote miaka yote aliyekuja kudai eneo la mpaka wake kati ya Handeni na Pangani, ila baadhi ya watu wanazua kwamba mimi niko Pangani, mimi niko Handeni.
Sasa hivi wananchi wako kwenye eneo la Handeni, lakini wanajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura wakiwa Pangani. Athari ikoje?
Hiki sio kizuri zaidi kwa sababu haiwezekani kijiji cha wilaya Handeni waandikishe watu wilaya ya Pangani.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Genda Genda kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.